Naam, ni Maulid Day, siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikutakie heri wewe mtazamaji wa Clouds TV na nikukaribishe sasa katika wasaa wa Rada, na imani mapumziko yako yameenda vema. Basi karibu tuungane nami Asia Matona pamoja na mwenzangu mkalimani wa lugha ya alama kwa ajili ya kile chakula cha kihabari. Naam, kama nilivyosema ni kwamba leo ni Maulid Day, basi na rada usiku huu inaanzia huko huko katika masuala ya Maulidi, na hili kubwa ni Baraza la Maulidi Kitaifa ambalo limefanyika huko Geita, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla wahakikishe wanasimamia na kuimarisha maadili mema kwa jamii ili kuepuka maovu na kuleta maendeleo endelevu kwa Watanzania. Mwajab Shafi ndiye ambaye amepewa kibali na rada kutujuza hili.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa rai hiyo kwa wananchi, wazazi na viongozi wa dini kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika malezi ya watoto katika ngazi zote kwa kuzingatia maadili na utamaduni wa taifa letu ni wajibu wetu kama wananchi. Majaliwa amesema hayo alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika Baraza la Maulidi Kitaifa lililofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankumbu mkoani Geita. Amesema kuwa viongozi wa dini wana jukumu la kutoa mwongozo na malezi ya kiroho kwa waumini kwa kuwa wana nguvu kubwa ya kuhamasisha maadili na tabia nzuri.
Sisi ni Watanzania, tunaringia kuwa Tanzania na lazima tuilinde Tanzania kwa sababu hakuna Tanzania nyingine. Na leo tunaiona Tanzania kuwa ni kimbilio la wale wote waliopoteza amani kwenye nchi zao. Tuna umuhimu mkubwa wa kulinda taifa hili kwa nguvu zozote, kwa gharama yoyote. Taifa hili liwe huru, liwe na amani na mshikamano shamili.
Mbali na hilo, Majaliwa amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kutumia sherehe ya Maulidi kwa kuonyesha kwa vitendo namna ya kuishi kwa upendo, heshima, maadili, huruma na uadilifu.
Maulidi ni fursa ya pekee kwa Waislamu kutafakari maisha yake na kufuata mfano wake. Hivyo basi tutumie sherehe za Maulidi kuonyesha njia ya upendo na heshima, maadili, huruma na uadilifu. Tuitumie siku hii leo kuhamasisha kupata mabadiliko chanya.
Kwa upande wake, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari Zuberi bin Ali amewataka Waislamu na Watanzania kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa nchi ikiwemo ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika sekta za elimu na afya.
Ukitaka kufanya jambo, fikiria mwisho wake kwanza. Ukiwa ni mwema fanya, ukiwa ni mwisho si mwema acha. Sasa unaona watu wanapita barabarani na mambo yao na wewe unaingia, hey, hatukubali bwana, si kitu, hukubali kitu gani sasa? Sio kubali wewe. Wewe ukubali nini? Umefikiri kama Muislamu? Na inatakiwa lazima tulinde amani hasa katika nchi yetu. Hatuna nchi nyingine, nchi yenyewe ndio hii. Lazima tulinde amani. Tusisumbuliwe na watu, kikundi au fikra za baadhi ya watu kwa aghradhi au makusudio yao au zile mambo waliokuwa nayo wao katika fikra zao.
Naye katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabiri Mruma ametoa wito kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kushiriki katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya nchi yetu, kwani ndiyo ngazi ya msingi katika mihimili ya uongozi wa serikali. Wapiga kura wote wanapatikana katika ngazi hii.
Naam, tukiendelea kuangazia sherehe hizo za Maulidi, ikiwa leo ndio siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa kiongozi wa waumini wa dini ya Kiislamu ambaye pia ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamii ya watu wa kada tofauti imekumbushwa kuyazingatia mafundisho ya kiongozi huyo yaliyolenga kuweka usawa kwa watu wote bila kujali tofauti zao. Huyu hapa Rajab Chwaya ana undani wa taarifa hii.
Siku kama ya leo, huko katika mji wa Maka alizaliwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi aliyeletwa ulimwenguni kufundisha mambo yaliyo mema kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
pamoja na wale wasiokuwa Waislamu.
Tuko hapa leo tunasherekea mazazi ya Bwana Mtume, tunafurahi, lakini tuufate mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kutambua umuhimu wa mafundisho ya kiongozi huyo, Umoja wa Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi ya Aisha Sururu Foundation umefanya maulidi ya kumbukizi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani Maulidi al-Nabi, huku ujumbe wa kuitaka jamii kuzingatia matendo mema ukichukua nafasi yake.
Zamani kulikuwa na ukandamizaji na hivi na hivi, lakini yeye amekuja ametuwekea mambo sawa. Na si hivyo tu, yeye ndo ameletewa kitabu, ni mwongozo wa maisha kabisa, mfumo mzima wa maisha wa sisi wanadamu.
Bwana Mtume ndio alioleta amani katika dunia hii, na ndio maana leo tupo hapa na sisi kuihamasisha amani katika dunia hii na Tanzania yetu iwe na amani.
Upendo kwenye jamii, amani ya taifa pamoja na usawa wa kijinsia ni miongoni mwa mafundisho ambayo yalikuwa yakitolewa na kiongozi huyo wa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo kwa nafasi ya kipekee linatoa nafasi kwa viongozi nchini kuhamasisha wananchi kuendelea kufuata mwenendo huo.
Mtume aliletwa duniani kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini aliletwa duniani kueneza amani, na sisi tunaendelea kutekeleza haya ili kuendelea kupata amani yetu nchini mwetu Tanzania.
Kwa Watanzania wenzangu, wawe Waislamu au si Waislamu, kwa imani zetu za dini tuige mfano wa manabii na mitume yetu, haswa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ametutengenezea njia na mazingira sahihi kabisa ya kuyafata binadamu.
Naam, na sasa tuelekee huko jijini Arusha ambapo serikali imerejesha maeneo ambayo yalifutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na 674 ambayo yalihusisha tarafa ya Ngorongoro, lengo likiwa ni maeneo hayo yapate uwakilishi kidemokrasia kwa maana ya kiutawala pamoja na maboresho ya huduma za kijamii na kiuchumi kwa wananchi. Huyu hapa Hababi Mohamedi anasimulia undani wa taarifa hii.
Akitoa taarifa ya kitaifa juu ya maeneo yatakayoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa jijini Arusha, WAZIRI wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa anaweka wazi idadi ya vijiji, vitongoji na mitaa itakayoshiriki uchaguzi huo.
Ya maeneo yafuatayo yameainishwa. Moja ni vijiji 12,333, mbili ni mitaa 4269, tatu ni vitongoji 64,274. Maeneo haya yanapatikana katika mipaka ya utawala katika maeneo yenu.
Agosti 2 mwaka 2024 serikali ilitoa tangazo la kufutwa kwa baadhi ya vijiji na maeneo ya utawala kwa amri ya mgawanyo wa maeneo ya utawala, na leo mbele ya waandishi wa habari Septemba 16 serikali imeondoa katazo hilo kwa mujibu wa sheria za mamlaka ya wilaya na serikali za mitaa. Hapa Waziri Mchengerwa anatoa ufafanuzi.
Notisi ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa, mamlaka za miji, tangazo la serikali namba 797 la mwaka 2024 imetolewa kwa mujibu wa vifungu vya 16 fasili ya kwanza na kifungu cha 18 fasili ya kwanza vya sheria za serikali za mitaa. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa maeneo haya yanapata uwakilishi mzuri wa kiutawala pamoja na huduma za kijamii na kiuchumi zinazowiana na mahitaji ya wananchi wake.
Kwa upande wake, Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha anatumia jukwaa hilo kusisitiza usimamizi na utekelezaji wa maagizo ya serikali kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, huku mwenyekiti wa baraza la halmashauri wilaya ya Ngorongoro akitoa neno la faraja kwa niaba ya wananchi wa tarafa hiyo ya Ngorongoro.
Ambao na sisi kama mkoa na timu ya wilaya tutahakikisha kila neno tunalotamka tunaenda kulifanyia kazi ili wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wapate nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kwa kweli leo tumepokea tangazo tukiwa na furaha kubwa sana kwamba sasa wilaya ya Ngorongoro Vijiji vyote 65, vitongoji 242 vinapiga kura, vinashiriki kwenye uchaguzi wa kujiandikisha na kupiga kura.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu 2024. Kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Clouds TV.
Asante sana Hababi Mohamed kutoka huko Ngorongoro. Na sasa tunaiangazia Mafia Pwani, ambapo chama cha ACT Wazalendo kimesema kitawafikisha mahakamani watendaji na watumishi wa wilaya ya Mafia watakaoshindwa kurudisha maeneo ya ardhi katika kata za Ndagoni, Bareni na Kipongwe baada ya umiliki wa awali wa mashamba hayo kufutwa kutoka katika umiliki wa wawekezaji na kwenda kwa wananchi. Nura Muhamedi ana undani wa taarifa hii.
Katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa hadhara katika jimbo la Mafia mkoa wa Pwani, ikiwa ni sehemu ya ziara ya viongozi wakuu wa chama hicho maeneo mbalimbali nchini. Akizungumzia kuhusiana na umiliki wa awali wa mashamba hayo kufutwa kutoka katika umiliki wa wawekezaji na kwenda kwa wananchi, Shaibu amesema kama walidhani wananchi wa Mafia hawana watetezi, ACT haitaishia tu kupaza sauti, bali watawaburuza watendaji hao hadi mahakamani kama ardhi hiyo haitarudishwa kwa wananchi.
Tutaimba mchana, usiku, asubuhi, hatutonyamaza mpaka wananchi wale wamilikishwe ardhi yao. Kama walidhani hamna mtetezi, wajibuni kwamba ajenda hii imepata wenyewe, tumepata watetezi na watetezi ni ACT Wazalendo, ahadi ya kwanza.
Akifafanua, Shaibu amesema chama hicho pia kimefadhaishwa na mkoa wa Pwani kuwa watatu nchini kwa visa vya migogoro ya ardhi, jambo ambalo linatakiwa likomeshwe mara moja.
Takwimu kutoka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi zinaonyesha kwamba mkoa wa Pwani ni watatu kwa wingi wa migogoro ya ardhi hapa Tanzania. Lakini Pwani hiyo inao mawaziri wengi sana wanaotoka katika mkoa wa Pwani, na hakuna lolote wanalowasaidia kuhakikisha kwamba wanyonge wa Pwani hawadhulumiwi ardhi zao.
Naam, kutoka Pwani rada inavuka boda mpaka bondeni huko Afrika Kusini, ambapo katika kuendeleza jitihada zake za kuchangia ukuaji wa sekta za kimkakati na maendeleo ya nchi kwa ujumla, benki ya CRDB imesaini makubaliano ya kuwezesha mradi mkubwa zaidi wa uchimbaji wa madini ya grafiti nchini Tanzania. Rada inampa kibali Mwajab Shafi kuja na simulizi ya taarifa hii.
Madini aina ya grafiti pamoja na mambo mengine hutumika kutengeneza penseli za kuchorea na kuandika, ambapo kulingana na utafiti wa Benchmark Mineral Intelligence, nchi ya Tanzania inatarajiwa kuwakilisha zaidi ya asilimia 10 ya usambazaji wa graphite duniani ifikapo mwaka 2030, ukuaji mkubwa ikilinganishwa na takwimu za sasa. Akizungumza wakati wa zoezi la utiaji saini mkataba huo chini ya kampuni ya Faru Graphite Corporation ambao utagharimu dola za Kimarekani milioni 290, ni sawa na shilingi bilioni 790 za Kitanzania, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema mbali na manufaa ya kibiashara kwa benki, lakini pia utakwenda kuchochea maendeleo ya maeneo ya Mahenge na Ulanga ambapo mradi huo utafanyika. Nsekela amesema lakini pia mradi huo utakuwa na mchango kwa taifa zima kwa ujumla kupitia kodi zitakazolipwa pamoja na upatikanaji wa fedha za kigeni.
Katika mradi huu tuna majukumu kama matatu. Majukumu la kwanza, tumewekeza kwa maana ya kutoa fedha, sehemu ya fedha, lakini kama mdau mwongezaji ambao tuko wadau watatu ambao kwa lugha nyepesi ni joint mandate lead arranger. Ya pili, sisi tutakuwa tunasimamia mradi huu kwa maana ya kuhakikisha fedha ambazo zimetolewa zinasimamiwa vizuri, mradi unakamilika wakati, lakini vile masharti yaliyowekwa yanazingatiwa.
Nsekela amesema serikali ya Tanzania pia ina umiliki wa asilimia 16 katika kampuni hiyo kuendana na sera ya kuishirikisha serikali au kampuni za kizawa kwa uwekezaji kutoka nje.
Huu mradi una Mnyororo wa thamani, kuna wadau wengi watafaidika ambao ni private sectors, supplier, mama ntilie na wengine. Na hawa kama benki ya CRDB tumeweka utaratibu mzuri utakaowezesha kupitia mikataba mbalimbali ili na uwezo kufanya kazi zao vizuri sana.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa BlackRock ambao ni wawekezaji wakuu kwenye kampuni ya Faru Graphite Corporation, John De Vries amesema hatua ya utiaji saini makubaliano ya benki ya CRDB ambayo imebeba jukumu la kusimamia uwekezaji wa fedha katika mradi huo ni hatua kubwa katika kukuza uchumi.
Journey has been probably a little
Safari ilikuwa ndefu kidogo kwa sababu tulianza kufanya kazi Mahenge 2017, lakini sasa ni 2024. Ni muda mrefu umepita tangu tulipoanza hapa ambapo tupo leo.
Long time from where we started to where we are today.
Benki ya CRDB imebeba dhamana kubwa zaidi katika uwekezaji wa mradi huo kwa kushirikiana na benki ya DBSA na IDC za nchini Afrika Kusini, ambapo mradi huo utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 26.
Naam, kutoka bondeni sasa turejee hapa nchini Tanzania na katika jiji la Dar es Salaam ambapo mbunge wa Segerea Bonnah Kamoli amewataka wakandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali jimboni kwake kuongeza kasi ya ujenzi ili wananchi wa maeneo mbalimbali ambao wamefikishiwa miradi hiyo waweze kunufaika nayo. Rada inampa kibali Nelson Katunzi kuja na simulizi ya taarifa hii.
Mbunge wa Segerea Bonnah Kamoli anaendelea na ziara yake ndani ya jimbo hilo ikiwa ni ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, kusikiliza kero za wananchi na hatimaye kuzipatia ufumbuzi zile zilizo ndani ya uwezo wake. Akiwa kata ya Liwiti, mbunge Kamoli anatembelea moja ya mradi wa ujenzi wa daraja ambalo linaenda kuwa mkombozi hasa nyakati za masika na kuwaomba wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo kwenda na kasi ya maendeleo.
Tunashukuru kwa mradi huu, lakini Mheshimiwa Meya, jambo ambalo tunaendelea kulisisitiza miradi ya DMDP. Huu mradi umeanza, tunaushukuru sana kwamba unaenda kutufungulia watu wetu ambao walikuwa hawawezi kupita hapa, sasa wanaweza kupita. Lakini pia tungetamani na miradi ya DMDP ianze kama hivi.
Kwa upande wake, meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto amesema uwepo wa mbunge huyo umewezesha kata kama Liwiti kufikiwa na miradi mingi ya maendeleo ikiwemo shule mbili za sekondari.
Kata hii ilikuwa haina shule ya sekondari. Leo mnaona pale tuna shule ya sekondari. Tena kitaalamu pale nyinyi mna shule mbili. Ina maana mmepiga bao maeneo mengi. Lakini nyote nyinyi ni mashahidi, barabara ya Liwiti kutokea Vingunguti kuja Barakuda hapa, wengi walijua kabisa barabara ile haitajengwa. Lakini Mheshimiwa mbunge umepambana kwa kutumia Mheshimiwa Rais ukaleta zaidi ya bilioni 3.8. Leo barabara ile inapitika na ina taa za barabarani.
Na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema ukamilishwaji wa miradi hiyo unaenda kuwaondolea kero mbalimbali zinazowakabili.
Huu mradi tumeupokea vizuri kwa kweli, na tunamshukuru sana mbunge na diwani pamoja na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Wametufanyia jambo sahihi sana, kwa sababu inaponyesha mvua kwetu ni kero sana, maana hapa imekuwa ni kama kisiwa.
Mradi tumeupokea vizuri kama wananchi. Yaani ilikuwa yani inatukata sana kwa sababu kuna watu wana nyumba zao huku walikuwa wanashindwa kupangisha nyumba, walikuwa hata wapangaji wakipanga miezi kadhaa, ikija kipindi cha mvua watu wanahama. Ila ni kuzuri, watu walikuwa wanaishi huku, ila mradi ulivyokuja tunashukuru kwa sababu hata zamani kulikuwa na daraja pale la hapa, lilikuwa daraja la mbao kwa hapa. Lilikuwa limewekwa tu mistimu ili watu wapate kuvuka, kwa sababu mwanzo tena ilikuwa ni shida.
Namna sasa tuelekee huko visiwani Zanzibar ambapo waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar Mudrik Ramadhan Soraga ameiagiza ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja kuhakikisha wanashirikiana na mamlaka mbalimbali ili kudhibiti uvunjifu wa sheria na taratibu mbalimbali katika sekta ya utalii, hususani wimbi la mapapasi holela, yaani beach boys, na kuwa kero kwa watalii. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa Victor Maganga anasimulia hili.
Agizo hilo amelitoa wakati wa hafla ya ufunguzi wa hoteli ya kitalii iliyopo Paje mkoa wa Kusini Unguja, ambapo amesema kuwa ni vyema kusimamiwa kwa utaratibu ili kudhibiti kero kwa watalii. Amesema eneo la Paje kwa sasa limekuwa kwa kiasi kikubwa kutokana na uwekezaji wa hoteli na vivutio vipya vya utalii na kufanya idadi ya watalii wengi kutembelea eneo hilo, Hivyo ni vyema kufuata sheria na utaratibu ili kuvutia watalii wengi.
Sasa ndugu zangu Wanapaje, hebu tukae vizuri, tuyaeke sawa haya mambo, kwa sababu kadhia kama hizi hazina afya katika sekta yetu ya utalii.
Aidha, waziri amehakikishia kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ili waweze kuwekeza katika sekta mbalimbali.
Wizara yetu ya Utalii imepewa jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba sekta yetu ya utalii inazidi kukua na kwamba tunaweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wetu wanapokuwa wanafanya shughuli zao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba bado tunaendelea kuitangaza Zanzibar kama ni kivutio namba moja.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Hafsa Mbapa, amepongeza juhudi zinazofanywa na wawekezaji katika kuwekeza hoteli za kitalii na kuchochea ajira kwa vijana na kulinda mila na utamaduni.
Mara nyingi tunategemea hoteli kama hizi zinakuweko beach. Kwa hiyo kuja na concept kama hii ambayo iko barabarani si jambo rahisi, kwa sababu biashara ambayo tumezoea kama haina beach pengine haiuziki. Lakini niseme tu kwa concept hii kwanza inaendana na dira nzima ya utalii endelevu kwa sekta yetu.
Naam, tutoke visiwani Zanzibar na sasa tumtizame Swahiba Mwewe. Analipi? Huyu hapa.
Mwendo kasi zinasaidia sana, kutoka Mbezi mpaka Kimara, kutoka Kimara mpaka Posta. Zingine wanaziita express, zile ni moja kwa moja, hamna kituo. Ah, safi sana. Sasa huku Kibaha mwewe anachanganyikiwa kidogo, gari za mwendo kasi zinapita ni sawa, lakini inakuwaje trafiki taa zinakaa katikati ya barabara ya mwendo kasi? Hapa gari zitapita kweli? Hii inampa mwewe kizunguzungu. Mbona ni katikati sana? Au upande huu mmoja gari zitapita? Da, mwewe anajisemea haya ni maajabu, ngoja tusubiri tuone itakavyokuwa. Hana tatizo na mtu, mwewe anajiuliza tu itakuwaje? Mainjinia wenzake na mwewe watatoboa? Ramani imekaa sawa hii? Isije wakajenga baadaye wakabomoa tena, itakuja kuwa ni hasara kubwa sana. Ila sawa, baada ya kukosa majibu, anaachia mbawa zake kurudi kiotani. Huyo.
Haya, asante Swahiba Mwewe na maswali yako yaliyokosa majibu. Na kabla sijakamilisha rada usiku wa leo, ni kuunganishe na Sports Lady Nora Muhammad kwa ajili ya taarifa mbalimbali za viwanjani.
Karibu sasa ni kupitishe viwanjani na moja kwa moja tuangazie taarifa za hapa nyumbani. Wawakilishi wa Tanzania Bara katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, Simba, wanaianza safari ya kurejea nchini kesho wakitokea Libya, ambapo jana ilitoka suluhu dhidi ya Al Ahli Tripoli katika mchezo wa mkondo wa kwanza kuwania kufuzu hatua ya makundi. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameweka bayana juu ya urejeo wao huku akiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa marudiano utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kikosi kinataraji kuondoka siku ya Jumanne mchana hapa Libya. Tutapitia Uturuki usiku, tutaondoka Uturuki, tutafika Dar es Salaam Jumatano alfajiri. Tukifika Jumatano alfajiri, vijana wataelekea kambini kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi. Sisi wataalamu wa mtaa kwa mtaa tunaingia rasmi sasa mtaani kuanza kupiga maneno, kuwahamasisha wanasimba waje kwa wingi uwanjani.
Haya, baada ya Pamba Jiji FC kuwalazimisha suluhu ya bila kufungana Azam FC, kesho TP Lindanda itakuwa na kibarua kingine dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamezungumza. Taarifa na mwanamichezo Hamza Makuza.
Naam, kesho kutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC hapa jijini Mwanza ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Ni baada ya Pamba kuwalazimisha sare Azam FC kwenye mchezo uliopita. Kesho tena timu ya Pamba itakuwa na maswali mengine dhidi ya Singida Big Star ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea kwenye mchezo huo. Kocha mkuu wa timu ya Pamba Goran Kapunovic wamezungumza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo na matumaini ni kwenda kuibuka na pointi 3.
For us, the big difference is on the time, but look at the same time, it's for Singida Black Star. I don't like now looking the because or no. For both sides is the same, so we must be ready for tomorrow. This is the sure.
Lakini pia kocha msaidizi wa timu ya Singida Big Star Dennis Kitambi nao wamezungumza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo.
Tukifika uwanjani sisi tumekuja hapa kuchukua pointi 3. Sio kutomheshimu mpinzani, lakini ni kwamba sisi tuna imani, tuna hiyo confidence kwamba mpinzani yoyote anaokuja kwetu sisi ndio anaweza kutupa wakati mgumu, lakini sisi tuna uwezo wa kuchukua pointi 3.
Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza, Clouds TV Viwanjani.
Tuelekee sasa Manyara ambapo mashabiki wa timu ya Fountain Gate mjini Babati wamezindua tawi lao kwa ajili ya kuunga mkono timu hiyo iliyojikita kutumia uwanja wa Tanzanite kwa raha, ambapo wakazi wa mkoa wa Manyara na wapenzi wa soka wamehimizwa kuendelea kujitokeza uwanjani kushuhudia burudani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwanamichezo Marcel Lazaro ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa tawi hilo, baadhi ya mashabiki wa Fountain Gate hapa wanaeleza malengo ya kuwa na tawi hilo, ikiwa ni pamoja na kutoa hamasa kwa wachezaji kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Lengo letu la kuanzisha tawi hili kwanza ni kuonyesha vile ambavyo tunathamini kilichofanywa na Fountain Gate, haswa kuileta timu yao hapa Manyara. Ni kitu kikubwa sana ambacho huenda wao walikuwa wajui tunawathamini kiasi gani, lakini huu ni mwanzo wa kuonyesha kile ambacho tuko nacho kwao. Huu ni mwanzo wa kuonyesha kiasi gani tunaipenda timu hii na tunaitaka ifike hapa Manyara. Na pia lengo lingine ni kuunganisha pamoja mashabiki.
Kwanza tunajivunia ligi kuu kuchezwa katika viwanja vyetu vya Kwaraa na Babati na Manyara. Kiukweli wao ndo wamehamasika tukaamua kufanya hivi.
Na hii inaonyesha ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye yale mafanikio ambayo tunakwenda kuyapata msimu huu, kama ambavyo sisi kama Fountain Gate shabaha yetu ni kuwa mabingwa msimu 2024-2025.
Kwa upande wake, mdau wa soka na mdhamini wa Fountain Gate FC David Mlokos, ambaye ni mkurugenzi wa Mati Super Brand Limited, hapa akatoa rai kwa wananchi pamoja na mashabiki wa soka kuendelea kushabikia timu hiyo ili iendelee kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Niwape rai wananchi wenzangu wa Manyara, hii timu ni ya kwetu, hii timu ni ya mkoa wa Manyara, hii timu ni ya Watanzania. Tuwe wazalendo na timu yetu. Sasa inatakiwa siku timu ikicheza mpaka majukwaa yakosekane.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds Viwanjani.
Na taarifa hiyo inatupa kibali cha kwenda kuzitazama taarifa za kimataifa. Nyota wa timu ya Manchester City Erling Haaland amefikisha mabao 9 kwenye michezo minne ya kwanza ya EPL. Amevunja rekodi ya Wayne Rooney ya mwanzo mzuri wa ligi. Rooney alifunga mabao 8 katika michezo minne ya kwanza msimu wa 2011 2012. Wakati huo huo, golikipa wa Manchester City Ederson aliasisti bao la pili kwenye mchezo dhidi ya Brentford. Amefikisha jumla ya asisti 4 kwenye ligi kuu nchini England. Golikipa pekee aliyewahi kuasisti mara nyingi kuliko Ederson ni Paul Robinson ambaye ameasisti mara 5. Na nchini Hispania, Barcelona imeendeleza mwanzo mzuri wa msimu wa 2024-2025 kwa kupata ushindi kwenye mechi 5 zote za kwanza. Jumapili hii walimtandika Girona mabao 4-1, Lamine Yamal akifunga mabao mawili, Dani Olmo na Pedri wakifunga 1-1. Licha ya ushindi huo, Barcelona imepokea taarifa mbaya asubuhi ya leo baada ya uthibitisho wa matibabu kuwa Dani Olmo atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 4 kufuatia majeraha ya nyama za paja. Olmo anatarajia kuikosa michezo 6 ya Barcelona akiwemo mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Monaco.
Haya, Asante sana Sports Lady Nura Mohamedi kwa taarifa hizo ambazo ndizo zinakamilisha rada usiku wa leo. Na hongereni kwa wote ambao mmepumzika siku ya leo. Najua weekend ilikuwa ndefu kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Niwaambie tu kesho kazini, ndugu zanguni. Mimi ni Asia Matola, mkalimani wa lugha ya alama ni Fausta Sarakana. Tunasema asante na tunawatakia usiku mwema.